Wakati mwingine kupata ndiyo kukosa na kukosa ndiyo kupata. Nilimsikia khatibu mmoja akisema, ukimwomba Mungu akakupa basi shukuru mara moja, kwani mapenzi yako yametimia. Na ukimwomba Mungu ukakosa shukuru mara 10, kwani mapenzi yake Mola yametimia. Wakati mwingi unapoomba kitu usiwe mwepesi wa kuhukumu, mara unajiingiza katika kufuru. Unapoomba kitu ukapata, basi mara nyingine huwa kheri, na unapokosa huwa si kheri yako. Huenda Mungu akakukosesha au anakukosesha hicho na kusubirisha kwa kilo na kheri zaidi. Na mlango mmoja ukifungwa usikazane kuufungua, mwisho utauvunja. Tumia mlango mwingine. Si bora utoke tu ndani au uingie ndani. Sasa katika mada ni kuwa mara nyingine ukipata kuwa huwa umekosa, kwa maana kuwa huenda ukatamani kitu na hata kuomba na kutakabaliwa, ila kumbe ilikuwa shari kwako. Kwa mfano, mke au mume mmeonana na labda kuamini kuwa mmependana, kumbe mtihani mkubwa. Na huenda ukakoseshwa uliyedhani ndiye nyonga mkalia ini, kumbe umeepushwa na saratani inayotokana na kidudu mtu. Hivyo usipeleke fikra zako mbali unapotaka kitu, kwani wakati mwingine kupata ndiyo kukosa na kukosa ndiyo kupata. Na hiyo ndiyo akiba maneno.